Gachagua adokeza kurudi huku akipongeza ushindi wa Donald Trump. Na zikiwa ni baadhi ya habari ambazo tunazidi kupokea katika vyombo vyetu. Ujambo na karibu, lakini kikubwa zaidi twakuomba uzidi kusubscribe. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ampongeza Donald Trump kwa makadirio ya ushindi wake katika uchaguzi wa urais wa Marekani wa mwaka wa 2024 na kusifu udhabiti wake. Licha ya Trump bado hajatangazwa rasmi kuwa mshindi, Gachagua alichapisha ujumbe katika mtandao wa kijamii uliosherehekea kurejea kwa Trump katika siasa za Marekani. Chapisho la Gachagua lilitolewa Novemba tarehe 6, liliangazia uvumilivu wa Trump ikilinganishwa na safari yake ya kisiasa ya kuanguka kwake kwa majuzi kutoka mamlakani kwa kuondolewa na wabunge. Katika ujumbe wake, nikinukuu moja kwa moja, Gachagua aliandika ya kwamba hongera Rais Donald Trump kwa moja ya urejesho mkubwa wa kisiasa wa kizazi chetu. Ushindi wako ni thibitisho tosha kwamba udhabiti na tabia ya kutosema kufa daima Trump vikwazo katika njia ya hatima yako. Mungu ibariki Marekani. Kauli hii ya kimafumbo pia ilionekana kuakisi matarajio ya Gachagua mwenyewe ya kuzuka upya katika siasa za nchini Kenya kufuatia kuondolewa kwake ofisini ghafla. Trump kama Gachagua alikabiliwa na mashtaka wakati wa muhula wake wa kwanza, na wanaume hao wawili wamekumbwa na misukosuko ya kisiasa. Uwezo wa Trump kurejea White House ungemfanya kuwa rais wa pili wa Marekani kuhudumu mihula miwili isiyofuatana baada ya Grover Cleveland. Mafanikio haya pia yangesimamisha kesi ya kisheria dhidi yake kwa muda katika majimbo ya Georgia na New York. Wanasiasa wengine wa Kenya akiwemo Ndindi Nyoro, Kalonzo Musyoka na Mike Sonko pia walimpongeza Trump wakitaja athari chanya ya sera za Republican kwa Afrika. Msaada wao waonyesha mwelekeo mpana wa utambuzi wa kimataifa wa kurudi kwa Trump katika kisiasa. Na huo ni mwisho wa taarifa zetu, tupatane tena wakati mwingine majaliwa.